Mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia, wewe si uliniambia muongee, na nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakashifu Uhuru. Akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema? Akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru, tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia. Ndio nilikuja Kericho, saa ile nilianza kuona watu wangu wa Rift Valley wamewachwa nje. Niliongea nikiwa Kericho. Nikasema hii serikali tulikuwa na makubaliano na kila jamii ili invest kwa hii serikali. Kwa hivyo lazima watu wapate haki yao. Nikasema hao watu ya Kericho na watu ya Bomet wako na shares kwa hii serikali, wali invest, lazima pia wavune, kwa sababu ukipanda lazima ufanye nini? Nikaenda Kapsabet nikasema the same. Sasa waliposhikana na Raila na ODM akanigeuka. Oh, hiyo mazungumzo is primitive, is retrogressive. What kind of talk is that? Na tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba mimi nimsaidie kuongoza Kenya, at the same time nichunge ile watu walitusaidia. Sina kuwaga namna hiyo, hata kwa boma sina kuwaga namna hiyo. So kuanza kushikana na watu ya ODM akaanza kunigeuka, akaendelea, akaanza akienda kwa Wajaluo ananitusi. Sasa nikauliza, huyu mtu alikuwa anasema Uhuru alirogwa, kwani hata yeye amerogwa? Hii ni mambo gani ameanza kuongea? Akitaka kufurahisha wale watu ya Nyanza anatukana mimi. Nikamwambia okay, sawa. Tukaendelea, tukaendelea. Mambo yote ya Rift Valley ikakwama. Mabarabara hakuna kitu tunaendelea. Stima hakuna, maji hakuna, mashule hakuna, kutembelea hao hakuna. Nikamuuliza rais, hii watu ya Rift Valley for 9 years waliunga wewe mkono, wakijua siku moja ukiwa rais utawasaidia. Siku ulikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years ukahangaika, walikuvumilia. Ukakuja kwetu Mlimani 5 years hukuenda Rift Valley, na wakakuwa watu wavumilivu zaidi, wakasema okay, vile mtoto wetu amepata shida, wacha tumvumilie apate kazi ya urais akuja tusaidie. Sasa nikamuuliza, hii watu na walikuvumilia miaka 5 ukitafuta uongozi na umepata, si tuangalie tafadhali hii mambo yao kidogo kidogo ya barabara, stima, nini, si tufanye? Anasema hapana, wacha kwanza nisaidiane na watu ya ODM kwanza. Najua mimi najipanga mbele. Sasa nikamwambia unajipanga nini na tayari tumeingia na kura yako na yangu imetosha. Hii ingine unaenda kutafuta ni sawa, lakini ni ya nini? What for? Tukaendelea. Nilipoona anaanza kupotea nikamuuliza rais, mimi nilikuwa naona wewe kama ni mtu mwerevu. Mimi nashindwa, wewe unawacha kula milioni 6 unaenda kutafuta milioni 1.5. Niliuliza yeye swali. Saa ile niliona vile anapelekana na Raila na ameanza kutenga mimi na mlima. Nikamwambia kikwetu iko msemo ya kwamba huwezi wacha ile kitu umeshika kwa mkono unaenda msituni kuwinda. Unachunga ile iko kwa mkono. Nikamwambia hii mlima rais ilikupenda na ilikusaidia. Usisaliti hii watu ya mlima, watakuchukia. Na hii watu ya mlima hawataki usaliti. Siku ile waliona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, walikuonea huruma, wakasema watasimama na wewe. Tafadhali nakuomba, wewe uliingia kwa sababu watu wangu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti watakuchukia mara 100. Tafadhali wachana na hii maneno. Hata kama unataka hii kura ya ODM tafuta tu, lakini hapana kosana na yule. Tukaongea, nikaona haelewi. Nikamtafutia mfano ingine. Nikamwambia, ile mama ulioa mumezaa watoto naye, hata ukipata msichana mdogo mrembo na ile mama amezeeka na iko na watoto mlizaa na yeye, hapana fukuza hiyo mama, bembeleza yeye akubali uwe ile mwingine, ukae na wote wawili. Lakini yule mumezaa naye, huyo ndio ya maana. Huyu mwingine amekuja kwa sababu uko na mali, na hii mali mumetafuta na yule mama ya zamani. Nikaona pia haelewi, kichwa imefura, pesa na power. Nikamketisha chini, nikamwambia, mimi naona wewe unaanza kupotea. Kwani kwa hii jamii ya Wakalenjin hakuna wazee? Mbona ukai na wazee? Siko akina Franklin Bett, iko Henry Kosgei, iko Elijah Subeyo, iko wazee. Mbona unatembea na hii watoto akina Sudi na akina Murkomen, vijana? Na mimi naona wamekupoteza na hii akina Aaron Cheruiyot. Hii vijana naona watakuweka kwa shimo. Na wewe utapata shida. Ah bana, mimi niko na experience ya 35 years. Wewe ulichaguliwa juzi, unaanza kuniambia nini? Nikamwambia kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2. Akina Sudi mtu ya standard 2, Faruku mtu ya standard 6. Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo. Tuko kwa shimo, hatuko kwa shimo? Nilimwambia, nikamwambia rais, Wakenya walikuamini. Ulipendwa kwa hii Kenya. Imekuwaje mwaka 2 watu wanasema utoke, Ruto must go? Please, tafadhali nakuomba kama naibu wako na kama rafiki wako, hii vijana wachana na hao, tembea na wazee. Nikamwambia tafuta Bishop Silas Yego akushauri. Akasema hapana, mimi huwezi kunichagulia wewe, kwanza maneno ya Wakale wachana naye, uelewi. Okay. Tukaendelea, wizi imeanza, kila kitu kuiba, kupora mali ya Kenya. Ai, nikamwambia rais, si Kenya hii itakwisha? Akasema hapana, hawezi kuisha. Kenyatta alikula haikukwisha, Moi alikula haikukwisha, Kibaki alikula, hata sisi wacha tukule. Akasema ai. Akasema wewe Riggy G, wacha maneno mingi, wewe kuja tukule bana, wacha kelele. Namwambia ai, sasa watu wamelalamika na mimi naona tutaenda nyumbani. Akasema hapana. Nikamwambia hii watu ya mlima wameanza kupiga kelele na watafukuza wewe na mimi. Na mimi sitaki kufukuzwa. Hata hii Wakale watapiga kelele. Akasema wachana hii Wakale, hawa ni watu wangu, watafanya vile mimi nataka. Ah, okay. Kamwambia mambo ya Wakale sijui sana, lakini hapa mlimani iko shida. Ndio nikaenda nikaanza sasa, nilimuongelesha akakataa kusikia. Nikaanza kupinga yeye ndani ya serikali kwa cabinet. Alileta finance bill 2024, nikamwambia bana, watu hawataki, wachana naye. Akaleta shida, akapitisha kwa nguvu, ikakataliwa. Tulipokosana kabisa hii maneno ya Gen Z, walipoamua kuua hii watoto, nikamwambia rais, si wewe ni Mkristo, si wewe ni mzazi? Sasa hii watoto ati wamekuweka kwa jeneza, hata wakiweka kwa jeneza kwani umekufa? Oh, kwa nini wanachora mimi naweka mimi kwa jeneza? Nikamwambia hiyo ni mambo kidogo rais, si ni watoto tu, wachana na hawa. Akaamua kuua hii watoto. Ai, nikamwambia mimi siwezi. Mimi one ni bwana ya pastor. Number 2, mimi ni Mkristo. Number 3, mimi ni mzee. Number 4, mimi niko na watoto ya rika hii. Hii maneno ya kuua watu mimi rais siwezi. Akaambiana waue watoto na Kindiki. Nikaita Kindiki. Kamuuliza, wewe mbona unakubali kuua watoto? Alikuwa CS Interior. Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii. Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu. Sasa nikamwambia Kindiki, tafadhali please. Eh? So mambo ikaenda imeharibika.
Mimi nikaenda, siku alikuwa hapa amekaliwa na Uhuru. Nikauliza, nikaambia Wakikuyu hapa, sisi ni jamii ya heshima, tusiruke hii mtu, tusimdhulumu. Hata kama wamekosana na Uhuru, sisi kama jamii hatujakosana na yeye. Na tukimruka vile Uhuru anasema, tutaaibika na hakuna mtu atatuamini milele. Mimi nikasimama na yeye, nikateswa na serikali ya Uhuru, wakafunga mali yangu yote, nikatafutiwa makesi ya uongo, nikawekelewa, nikafungwa, nikafungiwa biashara zangu zote, nikateswa for 3 years. Nikasimama na William Ruto, nikasema mimi nitasimama na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Nikasimama na yeye, na kama ningemwacha hangekuwa president leo, lakini mimi ni mwanaume, nikasema siwachi yeye kwa sababu ya heshima ya jamii. Sikutaka jamii yangu iaibike. Mimi nikauliza Wakikuyu, huyu Ruto alipata Uhuru amelaliwa na chui, akatoa chui juu yake. Hatuwezi chukua hiyo chui tumulalishe na yeye, ni makosa. Wakikuyu wakanisikiza, walinisikiza. Sasa yeye tulipoingia, mimi nilimtoa kwa chui, akachukua ile chui akaniwekelea. Sasa watu hapa wakamuogopa sana. Watu hapa Wakikuyu wanamuogopa, wanasema huyu si mtu, ni mnyama, mtu ambaye anaweza saidiwa na watu kama ako kwa shida. Siku alikuwa ananisumbua hapo mwisho, wazee wa kanisa wakakuja kuniona, wakasema, Mabishop, kuliko utolewe, si uombe huyu mtu msamaha. Nikauliza, sasa nitaomba msamaha na sijakosa? Mabishop wakaniambia, ndio tujue kama huyu mtu ni Mkristo ya ukweli, hata kama hujakosa, omba msamaha. Asipokusamehea na umeomba msamaha, tumejua yeye ni Mkristo bonoko na alikuwa anajifanya mtu ya Biblia na si Mkristo. Nikakataa, nikasema siwezi omba msamaha. Wakakuja kwa Reverend Dorcas, wakaconvince yeye, wakakuja wakanisomea Biblia, wakasema tu wacha tujaribu hii mtu kama ni Mkristo, hata kama hujakosa omba msamaha. Nikiwa na roho mzito sana, nikaenda kanisani, kasema, Rais, kama nimekukosea nisamehe, kama bibi yangu amekukosea nisamehe. Akaendelea kutupiga. Wakristo wote ndio walijua alikuwa Mkristo bonoko. Aliponifukuza watu hapa wakanyamaza, hawakutoa fujo. Niliwaambia wasitoe, wasipige kelele, wakanyamaza, wakakasirika. Nikaambia mkikasirika mnaanza kuimba nyimbo. Nyimbo zikaanza kila mahali, watu wakilalamika. Juu ya hiyo sasa, ile kitu ilikasirisha watu zaidi. Alianza kufuata watoto wangu. Watoto wangu nilikuwa nimewekea biashara kwa ofisi, akatuma askari akawafukuza. Watoto vijana walimpigia kura, walimsaidia, akawafukuza kwa ofisi, wakarudi kwa nyumba. Kutoka hapo akanipangia vita ya mwili. Kila pahali nikienda anatuma polisi na wakora kunipiga. Akanifuata mpaka kanisani, ndani ya kanisa akanipiga kanisa ya PCEA pale inaitwa Mwiki, akanifuata kanisa ya Kariobangi, pale kanisa inaitwa Mwiki, akatuma polisi kuniua. Mungu akanisaidia, polisi wakafika pale, watu wakaomba, akachanganyikiwa. Mimi nikahepa. Sasa watu hapa wananyamaza tu. Sasa wakaanza kusema, oh, Moi alitesa sisi 24 years, huyu sasa ametutesa. Naona hii jamii ya Kalenjin hapana watu wazuri. So mimi nikaketisha wazee nikaambia hapana, msilaumu jamii ya Wakalenjin.
Mimi najua hiyo jamii walitupatia kura ni watu wazuri na wanaumia vile mnaumia. Tafadhali musibebeshe makosa ya William Ruto kwa jamii ya Wakalenjin. Kutoka hapo, kitu imenisaidia kwa hii Wakikuyu sasa ni Wakipsigis. Mumenisaidia sana sana, mumefanya kazi yako imekuwa rahisi. Siku nimesimamisha mtu Emurua Dikirr, mkapigia kura 10,800. Wakikuyu wakasema kumbe hii Wakalenjin watu wazuri. Akasema hapana, hii ni Wakipsigis. It is a Kipsigis, they are good people. Ndio mimi nimeamrishwa na hii jamii yangu nitafute urafiki na jamii ya Wakipsigis. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, ndio nimemuita hapa, tuanze safari ya urafiki kati ya sisi na jamii ya Wakipsigis. Na watu wangu na sasa wanaamini nyinyi 100%. Kama kuna kitu imesaidia kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na jamii ya Wakipsigis ni ile kura mumepiga pale Emurua Dikirr. Wakajua kumbe hawa jamaa hawana shida na mtoto wetu, because walikuwa nafikiria ni Wakalenjin wananihangaisha. Our people know, sasa wanajua the community of the Kalenjin speaking people haina shida na sisi Wakikuyu, na haina shida sisi, haina shida na Riggy G. Sasa wameniamrisha nitafute urafiki. Umekubali urafiki? Tutafute urafiki? Tutafute urafiki? Tutembee pamoja. Juu ya hayo, nyinyi mumeumia kama Wakenya wengine. So nimewaambia hii watu ya mlima, mnakemea hii Wakalenjin, they are crying more than you are crying. At least hapa kwangu mmekuja iko rami. Si mmekuja na rami mzuri? Hii watu ya mlima hata kama wameumia hawajaumia kama nyinyi. Pale hakuna rami, hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Mashamba ndio hiyo amenyakua. Unajua amenyakua mashamba hapa Nairobi, ameanza kunyakua mashamba ya watu ya Kiambu. Sasa watu ya Kiambu walikuja kulia kwangu. Mzee mmoja anaitwa Bugwa, 240 acres amenyakua. Mama wengine mjane wa the late Arthur Magogo amechukua 95 acres yake. Sasa watu walikuja hapa kuniona. Oh, hii mtu anachukua mashamba yetu, ni sisi tu anaonea. Nikamwambia mjui, amechukua mpaka ya Kipsigis watu yao. Wakasema what? Ile maneno imefanyika pale ya kuua watu 6 pale Angata Barikoi is a shame. Because mimi nauliza wewe William Ruto, hata kama uko na appetite gani ya mashamba, hii masikini ya Angata si uachie hao shamba yao tu kidogo, ukanyakue mashamba ingine pahali ingine. Tena how can you say these are your people, your own kinsmen? Unanyakua mashamba yao alafu unapiga hao risasi. Wanataka kujenga factory ya sukari hapo wakiwa na Aaron Cheruiyot, wako partnership. Hiyo kampuni ni ya William Ruto na Aaron, wanajificha kwa Tunai. Tunai ni proxy. Mwenye shamba ni Kasongo na Aaron. Nataka niseme namna hii, tutakuja huko Angata kutembea. Kama nataka kutuma watu huko watupige risasi, sawa, no problem, tutakuwa pamoja na nyinyi. Na niseme hata aking'ang'ana next year akiondoka, hiyo shamba nitalegesha kwa watu ya Kipsigis. Mambo ya Mau, watu wanaishi kama wanyama, wamefukuzwa kwa mashamba yao, hakuna fidia, there is nothing. Wanakaa kama wanyama na ni watu ya jamii yako. Wewe unatoa mattress unapeleka Ol Kalou kwa watu wahitaji, na watu ya nyumbani wanalala kwa mchanga. Alafu unajua sasa nyinyi mchanuke, nyinyi wa Kipsigis na Wakalenjin mchanuke. Pa election pale Emurua Dikirr hakutuma mtu yote huko, hakuna chochote amelete. Mumepiga kura Ol Kalou kwa Wakikuyu kwa sababu wanapinga yeye.
Huyu jamaa mkitaka kufaidika lazima mpinge. Pale Ol Kalou ameweka 13.5 billion projects. Barabara ya rami, barabara ya murram. Ameleta mpaka gari ya moshi. Ameleta mpaka meli na hakuna ocean. Anything anapata anapeleka huko. Kitu imekosekana ni airport. Amepea kila mtu mattress, kila mtu gas cylinder, kila mama viatu, watoto viatu. Sasa pale kila kitu iko, lakini kura hakuna pale, hakuna. Sasa nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu mmepewa. Wale wanapewa na hakuna. I want to ask the people of Bomet, Kericho, Nakuru, Narok, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu, West Pokot. Lazima pia nyinyi akija next year you demand the same. Yeah, kwani kura mtapeana tu bure? Si ameset standard. Yeye ameonesha ya kwamba akisukumwa hakuna kitu hawezi peana. Sasa hata nyinyi lazima mchanuke. Na sasa muweke checklist. Kabla hajaomba kura ya Kipsigis, aweke stima kwa kila boma na iwake. Si ati aseme atafanya akichaguliwa. Aweke na ifanye nini? Na iwake. Barabara zote aweke rami. Mashule yote ajenge. Mahospitali ajenge. Kila boma apeleke mattress 2 au 3. Gas cylinder apeleke kwa kila boma. Si ndio? Si ndio? Viatu ya kina mama. Viatu ya watoto. Hata kina mama watengenezwe nywele wakae sawa sawa. Hii jamaa lazima muukalie gumu, because you cannot take a community for granted. Because tulikuwa Emurua Dikirr. Kama ni campaign, ndio njia yako ya kucampaign. What you are doing in Ol Kalou ndio ungefanya wapi? Lakini umeamua hii wa Kipsigis hii ni watu tu hivi. Kazi yao tu ni kupigia mtu yako kura na wewe. Lakini wale wanakupinga. Because saa hii Nyanza anapeleka maendeleo kwa sababu walikuwa wanapinga yeye. Hapa Mlimani kila mkutano hapa lazima alipe. Nyinyi hapa hakuna mtu anasikiza yeye bure. Akija kiita mkutano ndio ukuje 3000. Kupiga makofi 2000. Kucheka 2000. Hapa ni biashara. Pale Kalau ametumia pesa taslimu 1.1 billion. 1.1 billion. Pale pesa imefurika, change ya 1000 imekosekana. Ukitaka chai unalipa na 1000. Ukunywe chai, ukishiba utoke ufanye nini? Wazee wale wanakunywa tembo 1000 chupa mbili unatoka unaenda. Hakuna change. Hata saa hii uchaguzi ikiisha kesho pale kutakuwa na shock. Tutahitaji watu hawa ya counseling to come and counsel the people back to their lives. Because ile pesa wamezoea, wataanza kuwa na stress. Si pesa wamezoea mingi sana. Pale tumevamiwa. Unajua pile na kuwaga wakati ya bonus. Si mnajua wakati ya bonus? Wasichana wanaingia maingi. Pale Kalau wamejaa. Labda wataondoka kesho. Wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa na miniskirt. Kwa sababu pesa pale inamwagika kama mvua. Yet akija kwa Wakalenjin, mtoto ya nyumbani, nothing. He takes you for granted. My good people from the Kipsigis nation, you cannot agree to be taken for granted again. If opposing William Ruto will make him bring development, oppose him. Na kama mkinipangia tour moja nizunguke, maendeleo itaanza kuja. Si nilipitia Bomet akaanza barabara. Na nikupita tu nilipita dakika chache. Sasa mimi nataka munipangie, nataka nikuje Angata, alafu nikuje Dikirr. Si ndio? Alafu niende Bomet, niende mpaka Kericho. Si ndio? Na mimi sina shida.
Ananipigiaga vita hapa, akitaka kunipangia vita huko pia ni sawa. Hakuna, there is no problem. Kwa hivyo nimwambie nyinyi, you cannot be taken for granted again. Na mimi naomba nyinyi, the truth of the matter, mambo ya hii jamaa imefika mwisho. That's the truth. Yeye mwenyewe amefanya poll ya international research, ako na 19%. Wacha hii ya Infotrack, hiyo ni ya kununua tu ndio watu wasikufe roho. Ako 19% na he cannot improve. It is getting worse every day. So mambo ya yeye kwenda nyumbani is complete. Please, sitaki mwachwe nje. Mjipange na serikali mpya. Hakuna haja. Unajua hata inzi na haina akili mingi kama binadamu. Inzi inafuata jeneza, saa ile naenda kuteremshwa kwa shimo. Inzi na haina akili kama binadamu. Inafanya nini? Ndio isizikwe pamoja na nini? Sasa nyinyi msiende pale. Mjipange. Na mimi naona pale in South Rift mtu ya kujipanga naye ni Riggy G. Kwa sababu one, chama yangu hawezi uziwa uoga. Hakuna mtu mwingine anaweza simamisha mtu pale. Si huyu nilisimama na yeye. Kama ni vyama vingine yote ingenunuliwa na kutishwa. Na mjue tiketi ya UDA imepeanwa kwa marafiki zake. So wale candidate wote wako popular, mpange line hapa kwa Riggy G, hapa kwa DCP. Na tutasimamisha viti zote kuanzia rais, governor, senator, women rep, wabunge mpaka MCA. Na nimefurahi hapa nimeona line kubwa ya MCA, pongezi. Na tukimaliza tukikula tutapiga picha na nyinyi MCA ndio isaidie nyinyi huko mashinani. So mimi nataka niseme kwa sababu sitaki nipitishe hapo mambo ya alcoholism. Nilikuwa nimemaliza pombe, amerudisha. Inaua watu wetu. Mambo ya barabara ya Chebole mpaka Emurua Dikirr is a shame. Sasa wewe ni rais. Wewe unasomea Kalonzo. Oh, huyu Kalonzo amekuwa rais, amekuwa kwa serikali mwaka 40, hata barabara ya kwake hakuna. Mimi nauliza wewe rais, barabara ya kwenu nyumbani kwa watu wenu, wewe ni rais, wewe ulikuwa deputy president, umeshindwa, unaambia watu ya nyumbani nini? Lakini barabara ya kwenda mashamba yako yote umejenga. Ile barabara amenyakua hapa inaitwa Dabibi, ameweka rami. Ile amenyakua Taveta ameweka rami. Ile amenyakua pale Embakasi ameweka rami. Pale kwake Kilgoris ameweka rami. Mashamba yake as William Ruto ameweka rami. Lakini watu ya nyumbani, hawa watu, the Kalenjin speaking nation, what do they have in your presidency? Tunaambia waseme two term. Do you have a reason ya kusema two term? Yeah? Mnasemaje? You have no reason. In fact, you have suffered more than other Kenyans because he takes you for granted. Kwa Wakipsigis anakuja tu kanisa peke yake. Na hata kama hakuji kanisa naendelea. Kwani yeye ndiye anahubiri? Anakuja kanisa na anakuwa na haraka. Akienda Kakamega anakaa 5 days. Akienda Kisumu 7 days. Akija Bomet ako na haraka na ni kanisa. Kutoka hapo anaingia ndege anaenda. Na unaona hii wajumbe yote ya huko karibu wote wako na ndege kwa sababu hakuna barabara. Sasa MPs nani, kila mtu anakuja na ndege. Nyinyi mjipange. Nimeona Wamasai wameanza kusema kwao kama hakuna barabara hakuna mheshimiwa atakuja na ndege. Mtembee na barabara ndio mjue iko shida. Hata nyinyi mjipange. Mheshimiwa akija mkutano mnamwambia ukuje na barabara. Ukija na ndege hatukuji mkutano yako. Ndio atembee na barabara ajue ile shida wananchi wanafanya nini? Wanapitia. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba tutasaidiana, tutatembea pamoja. And I want to assure you that we will not leave you behind. Mambo ya caveat huko Mauche, Kiptoros tutashughulikia. Lakini sasa ndio tushughulikie hii maneno yote, lazima kwanza tutafute serikali. Lakini haijabaki muda mrefu. Hapana, 1 year. 1 year. Kwanza ikifika Disemba nakimbia kama risasi. Si ni bio bio? So tutafute, mimi nataka munisaidie, mkubali. Mimi ngome langu ni Mlima Kenya, Nairobi, Pale kwa Maa ni watu wangu 100%. Nataka kwa ngome yangu niongeze Kipsigis Nation. Ndio sasa nikija kuongea na akina Kalonzo na akina Matiang'i na wengine nikuwe na nguvu. Si lazima ukuwe na nguvu? Mimi nataka nikija kwa meza ya kitaifa ku negotiate kwa ile watu yangu wakiwa Kipsigis wako nyuma yangu. Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the Kalenjin, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua? Nikamkanyagia break. Alilia sana. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii Ang'ata hii nitamtoa. Hii Ang'ata hii sitamkubalia. Sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao. Kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii wa Kipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga itakuandama wewe William Ruto. Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida. Iko shida. Sasa nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani, imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo anaitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omollo. He is a minister for goonism. Sasa na nilimwambia hapana tembea na hii watoto. Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Wewe si ufuate ile ng'ombe 130 ya Wakipsigis ilipotea pale Angata. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake. Si mimi niko hapa Wamunyoro. Sasa unanifuata ya nini? Si ufuate goons. Goons wameumiza watu pale Kisumu. Wameumiza watu pale Nyahururu. Juzi wa Kisii wameumiza watu. Juzi wameingia kwa hoteli wamenyang'anya watu mali. Juzi wameingia kwa salon wameharass watu. You have lost control of the security of the country. Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Ako anafanya mambo yake. Mimi niko hapa na wageni kila siku 1000, 500, 400. Mimi naendelea kupanga Kenya. Wewe unasema ati unafuatana na mimi. Goons are all over. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake. Sasa huyu Ruto amepotea. Na sisi kazi yangu ni kusaidia jina ya Wakalenjin isiharibike kwa sababu ya William Ruto. I don't want people to profile the Kalenjin nation. Because hii tabia ya Ruto na Murkomen inaweza fanya watu wachukie jamii. Waone kama hii jamii ni ya watu bure. And it is not that way. We have people hapo kwa Kipsigis. We had Dr. Tita Toet. Tulikuwa na Franklin Bett, tulikuwa na Kipkalya Kones, tulikuwa na Isaac Salat. We have great sons and daughters of the Kipsigis nation who have done work to steer this country into prosperity. Lakini hii vijana sasa wanatembea na huyu Ruto, wameharibia jamii jina.
Completely. And some people who don't know, by the way, wanaanza kusema hii Wakalenjin hatuwezi pea nafasi tena. Na mimi nimewambia hapana, please don't condemn a community kwa sababu ya mtu mmoja. The community is innocent na hatutaki kuingilia jamii. Kwa hivyo mimi watu wangu wa Kipsigis vile tumekubaliana nitatembea. Wacha nimalize hii maneno ya Ol Kalou. Wale Ol Kalou nimesema jana ni mambo imeisha. Candidate wa DCP ako na over 90%. The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya Ol Kalou. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So he is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu. Inspector General kwao ni hapa, ni jirani yangu hapa. Nimemwambia Inspector General, withdraw the killer police squads in Ol Kalou. Iko polisi wale walituumiza Witima Church ndio wako pale Ol Kalou, ndio wanaleta shida. Na ndio wanapangwa waue Wakikuyu pale. Mimi nimevumilia William Ruto sana. Hata kama amekosea jamii yangu na ametuhangaisha, amefuta watoto wetu kazi, ametuumiza kiuchumi. Mimi mwenyewe ameniumiza na kunitumia wahuni. Nimekuwa a very responsible leader. Nimeuliza watu hapa wamkaribishe na wampatie heshima hata kama hawamtaki. Achukue pesa yake atoke aende. Hata tulikuwa pale kwa mazishi ya Ol Kalou, walitaka kumpigia kelele, nikamwambia msipigie kelele. Mimi nimevumilia sana. Na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao. Tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu Ol Kalou kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambie wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri. Hapana, akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in Ol Kalou using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema. Awache watu wapige kura kesho. Na wewe kama ni kiongozi, si ujipime kesho. Ujue hii pesa yako kama iko na maana ama haina. Ujue hii vijana wanafuata kama wanakudanganya ama. Why don't you weigh yourself as a leader? Wacha watu wapige kura Ol Kalou ihesabiwe jioni. Then depending on the outcome, ujipange. You go back to the drawing board. But nimeambia huyu mzee wetu Maina Kamanda, because hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007, na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hii uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, Hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi. Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha. Hata ripoti imetoka ya Kofi Annan Foundation inasema ya kwamba there is likelihood of violence 84% because of the way IEBC is handling matters na vile Kipchumba Murkomen ameleta goons in the country. Iko hatari mbele. Kujikinga, tunataka wazee ya jamii zote mbili waanze kuongea, ndio tukubaliane ya kwamba hata kuwa na shida ya kisiasa jamii zetu hawezi pigana. Tumekubaliana? Na sisi nataka tutafute urafiki, tukae pamoja. Mimi nimeshukuru sana, thank you very much. Nimeona mama amekuja ananifugia jicho ati chakula inakuwa baridi. Ndio amekuja hapa ananiweka pressure. Lakini nimekaa na yeye miaka mingi, mimi namjua, nikimuona ninajua ni nini. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu. Tumekubaliana. Wale wa mama ya Dikil wale walifanya kampeni. Nyinyi ni ndume. Hawa mama tulikuwa tunaangalia nyinyi kwa video tunaulizana, hii wa mama ni ya wapi? Tena usiku. Mnafanyanga usiku? Wow. Mimi watu ya Dikil natolea nyinyi kofia. You are great people. Ile heshima mlinitia Kenya nzima na kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na Wakipsigis, nataka niseme asante. Mimi nilisema nitakuja pale kuona mamake mzazi Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati. Na mimi ningali niko na maswali. Ni nani aliua Johana Ng'eno na ni kwa nini? Niko na maswali, kwa nini alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye si kiongozi? Tumeona Mheshimiwa Kiaraho huyu wa Ol Kalou amefanyiwa sherehe karibu wiki mbili, moja Nairobi, ingine Ol Kalou, ingine Limuru, pole pole amezikwa na heshima ya kiongozi. Kulikuwa haraka gani ya kuzika huyu Johana Ng'eno within a week? Alikufa Saturday, ati Friday amezikwa. Hiyo maneno imeshaonekana kwa jamii ya Wakalenjin. Why? Na yeye ndiye alikuwa msemaji ya Wakipsigis na mtetezi ya Wakipsigis. Na tangu akufe hakuna mtu ya kutetea Wakipsigis. Wale wote wamechaguliwa ni watu ya Ruto. Kila mtu yuko na ndege, wanafanya biashara pamoja. Ni watu ya yesa, yesa, yesa. Hii Ang'ata watu wakiuawa hakuna mtu ya kuongea. Lakini Mungu atapatia nyinyi Johana Ng'eno mwingine. Mimi naomba huyu kijana yangu Vincent Rotich msimame na yeye. This is a great man na nitashika yeye mkono. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao atakuwa mjumbe wa Emurua Dikirr. Huyu senator wetu Cheruiyot, hii kijana ni yangu sasa. Wacha mimi nilee yeye polepole. Tutapangana vile tutakaa. Si mumenipatia hao mandume? Niko sawa mimi. Nikiwa na hawa niko sawa. So kuna ile maneno mumeomba kanisa nini, Vincent Cheruiyot mtapanga tusaidie. Kuna wale musicians, you are great people. Tutaona have your paper here, tutaangalia how to assist you ndio tukae pamoja. Mimi sitaki nipitishe hapo kwa sababu masaa imeenda, nikutakia nyinyi mema. Na kusema nimeheshimika sana ya kwamba viongozi wa jamii ya Kipsigis wamenitembelea hapo Wamunyoro. I want to say thank you. Hiyo ni maneno ya maana sana na itakuwa kwa historia yangu na ya jamii yetu ya kwamba mlitoka mbali kuja kunitembelea. Na mimi naomba tutembee pamoja. Na serikali tutafute pamoja. Na nimwambie nyinyi mtakuwa ndani ya serikali. Na mtapata haki yenu ile inatakikana. I want you to invest kwa ile serikali ambayo tunaunda pamoja na tutembee pamoja. Na msiogope na msitishwe. Huyu jamaa nimeweka yeye kwa kona. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hawezi epuka. We have cornered him because ameaibisha nyinyi na sisi. Wale wote tulimpigia kura ametuaibisha. Kweli ama uongo? We are all embarrassed. Mimi nilimpigia debe, sasa hizi mimi nikitembea hapa Karatina naangalia chini. Akina mama ananiambia, si ulisema unajua hii mtu? Ulituletea huyu mtu ameleta goons.
Mtu ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameiba kila kitu, mashamba amechukua, ameua watoto, ameteka wengine nyara. Kwani wewe huko unaangalia saa hii unataka kutuambia nini? Hatuwezi sikiza wewe saa hii. Sasa naambia sasa, msiponisikiza mtasikiza nani? Anasema lakini ulitukosea. Mimi niko na shida hapa. Nakazwa hapa na wazee saa ingine mimi nakazwa mpaka natoa makamasi. Wewe ndio ulituambia hii mtu na Uhuru alikuwa anasema ni mtu mbaya. Wewe ukatuambia sijui nini. Sasa angalia wewe kwanza, wewe ndiye aliumiza kwanza, wacha sisi. Wewe ulimsaidia kabisa na hali na mali, akageuka wewe kama mnyama. Sasa mimi naelezea watu, munisamehe, kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. Wacha turekebishe, turekebishe, tusirekebishe, turekebishe pamoja. Mimi nashukuru sana. Thank you very much my good people. Tumeshukuru sana na mama. Sasa tungepata maombi ya mwisho na tuombee chakula tukule, alafu wale tutapiga picha tupige, alafu ndio muweze kurudi nyumbani. Mtasalimiana? Mtasalimiana? Mtaambia watu ya huko nyumbani wamesalimiwa na Riggy G. Na uambie hawa siwezi wacha hawa. Na mimi najiandaa na kuja. I am coming. Na itatangazwa, sitakuja kwa ghafla. Ile itatokea itokee, kwani iko nini? Mnataka nikuje? Mtanikaribisha? Mtanichunga? Iko mrusiki? Bas, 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 bas. Sasa mtaomba ama niite Reverend Dorcas amwombee? Dorcas amwombee na safari. Na aombee chakula. Reverend, come and pray for these good people for journey masses and pray for food. Come.
Bwana asifiwe. Hey, stretch kidogo. Hey, mumeongea na baba amesema, na nimesikia mumeongea maneno ambaye itamuendelesha hapo mbele. Naye Mungu asikie, awahurumie na awapatie nafasi ya kuona matokeo ya huu mkutano wa leo na majadiliano. Mungu awasaidie. Najua mama ukiliona kumbe amejua language. Nimeona watu sukari inaendaga chini saa ingine. Kwa hivyo mimi najua mambo ya baba ni mzuri, anaachiwa wakati wake, naye mama anaangalia watoto asizimie. Acheni tuombe. Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we want to thank you, we want to glorify you. You are God like no other, Jehovah, the creator of the universe. We thank you today for the meetings that we asked for your permission to be with us in the beginning, in the middle, and now we are coming to the end of the meeting. We thank you because you are a good God and you work miracles in your own time and in your own season. These people have come here, dear God, and this is an altar that we pray. I pray that, Lord, each one of them will be blessed as an individual. I pray that you will bless their families. I pray that you will bless their land. I pray that you bless their livestock. I pray that you will increase them and make them wealthy and rich in the name of Jesus. I speak a protection over their lives in the name of Jesus. Whatever it is they are concerned, Jehovah said, you said we should not worry but pray. And I have come before the heavenly throne to pray for them. That Lord God Almighty, they have many complaints that they have brought before you. They have requests they have brought before you. And because you created them before time, you knew they would be here and you will bless them. Our Father, let anointing go upon their land. Our Lord and our God, we pray there will be no more cattle rustling in their land in the name of Jesus. We pray that, Lord God Almighty, there shall be peace and unity in their land in the name of Jesus. I pray that, Father God, anointing will flow so much in their land that the peace of God that passes all understanding will become their daily portion in the name of Jesus.
They grieve their son, O Jehovah Father, and I pray that you would comfort them, O God. Give them leaders, O Jehovah God, that are able to lead them. Give them, O God, a way where there is no way. Those who are hopeless, make them hopeful because you are with them. God Emmanuel, we pray that you are going to be with them. You promise never to leave them and never to forsake them. And therefore today we pray that God of all creation, God of all power, you will be with them and for them, and through them you will do great things. Father God, we pray for all these people, oh God, that you have given in this country. We pray that every tribe, every kindred, they will stand together as brothers and sisters. We pray for unity in this country. We pray for peace even in Ol Kalou, God. We pray for peace in this nation. We pray for prosperity in this nation. And as we go ahead, Father God, we want you to reign over each one of us. We want, oh God, that we speak in one language as one people. And Father God, we know miracles, signs, and wonders will follow these people all the days of their lives. And therefore, Father God, because this time we have to leave and they have to go back, I pray for journey mercies. May your hand be upon them. May the angels guard them until they go back to their families. And Father God, as we eat the food that you have given us, sanctify it for our use. And those who don't have, we pray that you give them. In Jesus' mighty name we pray. God bless you. Mungu awabariki sana. Tumefurahi.